Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamna'una al-ma'un. Sadaqallahul aliyyul azim.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tena kwa siku hii ya leo. Sasa nataka nianze rasmi kusoma hotuba kama ambavyo nilikaribishwa kutaka kufanya jambo hilo, alafu baadaye nitakuwa na mazungumzo ya nyongeza kutoka kwenye hotuba hii. Ndugu mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Ahmed Khalid Abdallah, ndugu wageni waalikwa na wazazi walezi wote kwa ujumla, itifaki nimeizingatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda niwasomee kidogo hotuba hii fupi ambayo tumeiandika kwa siku hii ya leo, ambayo italeta mwangaza kidogo kuweza kuifahamu taasisi yetu na shughuli ambazo tunazifanya. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na salamu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia afya na uzima kutuwezesha kukutana hapa leo katika jengo la kihistoria na adhimu kabisa katika wilaya yetu hii ya Magharibi A na mtaa wetu wa Bububu katika ugawaji wa vifaa mbalimbali kwa watoto wetu mayatima, ambapo zoezi hili huwa tunalifanya kila mwaka kupitia michango na vyanzo mbalimbali kutoka kwa ndugu, marafiki na majirani na wapenzi wa taasisi yetu Taqwa Orphans Trust Tanzania. Kwa ufupi kabisa nitaelezea historia ya Taqwa. Ndugu mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, nachukua fursa hii adhimu kuisoma historia hii ya Taqwa Orphans Trust Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Taqwa Orphans Trust Tanzania ilianzishwa miaka 12 iliyopita, yaani kuanzia mwaka 2011, na imesajiliwa na inafuata kanuni na sheria zote za nchi. Ina namba ya usajili 4283, imesajiliwa katika mamlaka ya usajili kule Tanzania Bara. Taasisi hii ina waanzilishi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikikusudia Tanzania Bara na Zanzibar. Taqwa Orphans Trust Tanzania ilianza kukua kwa kasi kupitia juhudi za viongozi wake kuijenga vizuri kiimani na kuisimamia, kuitangaza pamoja na wanawake wengi wa Kiislamu kwa ndani na nje ya nchi. Wanachama nchini waliojiunga ni kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani, katika kuhudumia sehemu tofauti za bara na visiwani. Ndugu mgeni rasmi, hadi sasa Taqwa Orphans Trust Tanzania ina wanachama wasiopungua 1700 na tayari imebuni miradi tofauti ikiwemo mpango wa kujenga hostel ya kisasa huko Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar, endapo Taqwa Orphans Trust Tanzania itafanikiwa vile vile kupata ardhi, itaanzisha mradi unaofanana na huo wa Tanzania bara. Hii ni kwa lengo la kuwekeza kwa maendeleo ya taasisi hii baadaye, pia kuepuka utegemezi. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa Taqwa Orphans Tanzania haina mfadhili rasmi katika uendeshaji wa kazi zake, bali inaendesha kazi zake kupitia michango mbalimbali ya ada za wanachama pamoja na wafadhili wa kujitolea katika makongamano yanayofanywa kila mwaka. Ndugu mgeni rasmi, vikao mbalimbali hufanyika kupitia kamati yetu maalum ya kiutawala na uendeshaji kila mwaka. Sambamba na hilo, uhakiki wa mahesabu ya mapato na matumizi inayokusanywa kwa kipindi maalum katika mwaka hufanyika pia uhakiki kwa njia ile ambayo zinafanywa taasisi zote. Ndugu mgeni rasmi, juu ya yote hayo tuliyoyaeleza, kuna mafanikio ambayo yalipatikana ndani ya kipindi cha kuendesha Taqwa Orphans Trust Tanzania ni pamoja na kuweza kukusanya na kuwahudumia watoto 2500 na ongezeko la kila mwaka tunaloliendea pale inapojitokeza. Pia taasisi hii imejipanga kufanya kazi zake kwa mgawanyo kama ifuatavyo. Katika mwezi wa Disemba na Januari huwa inawapatia vifaa vya shule full package watoto wetu mayatima. Ramadhani hutoa sadaka ya futari na sikukuu kwa familia zinazolea mayatima. Pia huangalia afya pamoja na maendeleo ya madrasa na mashule kwa watoto mayatima ambao wamesajiliwa Taqwa. Inatoa huduma maalum kila mwezi kwa watoto hawa ambao hali zao ni dhaifu zaidi.
Sambamba na hayo, inamiliki baadhi ya maeneo kwa upande wa Tanzania bara. Pia tuna shamba la ekari 50 ambalo hili ni shamba la mikorosho, tayari la mikorosho liko Lindi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na yote hayo, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili taasisi yetu na tunapambana nazo. Haitakuwa vibaya ukaweza kusaidia mchango wako katika kuzipambana katika mapambano hayo. Kukosa kitega uchumi chenye nguvu ya kuingiza mapato makubwa ili TAQWA Trust Tanzania iweze kufikia walengwa hawa kwa idadi kubwa, pia kukosa vyanzo vikuu vya uzalishaji mapato. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia, tunaomba tupatie maelekezo pamoja na wepesi wa kupatiwa kibali cha kuendesha kazi zetu hapa Zanzibar, kwa vile TAQWA Trust Tanzania imesajiliwa huko Tanzania bara. Sambamba na hilo, kwa upekee tunakuomba kibali kupitia ofisi yako ili tuweze kupata uhalali na kuendesha shughuli zetu bila mipaka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia utuunganishe na wafadhili unaowatambua wewe wa ndani na nje ya nchi ili kupata ufanisi wa majukumu yetu, mfano taasisi ya diaspora, watu binafsi na taasisi nyinginezo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba mgeni mheshimiwa nikukabidhi hii ikiwa ndio hotuba rasmi. Baada ya hapo nitaelezea kidogo tena kuhusiana na taasisi yetu ya TAQWA Orphans Trust Tanzania. Ndugu mgeni rasmi pamoja na waalikwa, napenda sasa nitiririke kukuelezeni TAQWA kwa undani kabisa, tukiacha hii ambayo ni hotuba rasmi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Taasisi ya TAQWA Orphan Trust Tanzania ni taasisi ambayo ilianzishwa na wanawake mwaka 2011 na ni taasisi ambayo wanachama wake wengi ni wanawake ambao sasa hivi na wanaume pia wamekuwa ni wanachama. Lakini uanzilishi huo tokea mwaka 2011 mpaka ninapozungumza hapa ni mwaka 2023, ni muda mrefu sasa. Kwa taasisi kama hizi ambazo zinaendeshwa kwa kujitolea ni jambo kubwa sana na ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, tumeweza kufikia hatua hii, na Mwenyezi Mungu atuzidishie tuweze kuweza ili tuweze kufikia hatua kubwa zaidi. Lengo kubwa kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ni kuweza kuwashughulikia watoto mayatima hususan wanaoishi majumbani. 100% misaada yetu inakwenda kwa watoto mayatima wanaoishi majumbani na wazazi wao, kama tunavyoona katika hadhara hii ya leo ambayo iko mbele yako. Wazazi wamekuja pamoja na watoto wao. Hii ni kuonesha kwamba watoto hawa wanapata care na mapenzi na huduma kutoka kwa wazazi wao. Na hilo ndio lengo kubwa sana tulichagua, kwa nini tuwashughulikie watoto mayatima ambao wanaishi majumbani. Watoto wanaoishi majumbani na wazazi wao katika taasisi yetu tuliipa kipaumbele kwa sababu kubwa moja ya mapenzi. Mapenzi ambayo wanapata watoto kutoka kwa wazazi wao ama kwa jamaa zao wa karibu hawawezi kuyapata pahala pengine popote. Tunaamini na tunafahamu kwamba na tunathamini kwamba kuna vituo vya mayatima ambavyo wanalelewa watoto. Lakini sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikwambie, kabla hatujaingia katika kazi hii tulifanya kazi ya research mwaka mzima. Na research hiyo ilifanywa na wakina mama wasomi ambao nikiwaongoza mimi mwenyewe na ni kaliba yangu. Nikisema hivyo mheshimiwa utaelewa ni watu wa namna gani. Tulifanya research mwaka mzima, baada ya hapo tukaweza kupambanua mchele na chuya. Kwa hiyo sisi tukaamua ili kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuifanya kazi hii kwa tauhidi na taufiki Allah akatupatia, tulikwenda kwa watoto wanaoishi majumbani. Kwa sababu watoto wanaoishi majumbani wanapata mapenzi ya kweli kutoka kwa wazazi wao, hawapotezi nasaba zao, hawasahau jamaa zao. Hizi ni faida kubwa ambazo mtoto ukimtoa katika familia anaweza kupoteza nasaba, akasahau nasaba, lakini pia akakosa ile komponenti kubwa sana ya mapenzi, huba kutoka kwa wazazi na jamaa zake. Kwa hiyo sisi tukaona katika njia hii pia ni katika njia ya kumfuata nyayo za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiongozi wetu, na yeye alizaliwa tayari akiwa ni yatima. Tukaangalia katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukajiuliza alilelewa na nani? Alianza kulelewa na babu yake, babu yake akafariki akamwacha bado mdogo, akalelewa na ami yake, ami yake wa damu kabisa alimlea mpaka katika hatua za utu uzima. Kama tukisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata wakati akipata utume bado ami yake ambaye alimlea alikuwa yupo karibu kumshughulikia, alikuwa naye sambamba katika kumhudumia na pia kumkwepesha yale madhara makubwa ambayo mtume alikuwa anataka kufanyiwa na jamaa zake. Kwa hiyo hapa tutaona ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mapenzi ya dhati ya damu aliyokuwa nayo Ingawaje baba yule hakusilimu, katika historia inaonyesha hivyo, lakini bado alikuwa na mtoto wake na alikuwa anamsaidia katika nyendo zake zote. Sambamba na hapo, masahaba walikuwa wamekufa wengi katika kipindi cha Mtume Muhammad sallam, wakati wa kupata Uislamu ulipokuwa unaanza, na ilikuwa wanakufa sana kwenye jihadi masahaba wakiacha watoto mayatima. Rai aliyotoa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wale watoto walelewe, na hakusema tujenge kituo kimoja kikubwa tukawaweke watoto mayatima. Kwa hiyo tukiangalia nyayo hizo za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia tukiangalia wake zake Bibi Aisha na wenzake wote walikuwa wakilea mayatima majumbani mwao. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ambayo sisi inatuongoza, na mwongozo wetu sisi ni Qur'an tukufu ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na tabia pamoja na suna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufuata miongozo hiyo, sisi hatukuona sehemu nyingine ya kufata teknolojia mpya au kufata maendeleo ya kisasa ambayo watu wamekuja kuyaingiza baadaye. Kwa hiyo sisi bado tumestick na taratibu za Qur'an na pia kufata hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwalee watoto majumbani. Katika sisi taasisi yetu tunasapoti watoto katika njia tatu kubwa. Tunasapoti katika elimu, tunasapoti kuwapatia chakula, tunasapoti kuwapatia afya, kuwacheki afya zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hatua hii ya awali sisi wakati nikianza taasisi nilikuwa nipo Dar es Salaam makao makuu, na niseme tu kwamba makao makuu ya taasisi ya TAQWA Orphans Trust Tanzania ipo Dar es Salaam mjini kabisa, City Center, katika junction ya Bibi Titi Mohamed na Morogoro Road, na ofisi yetu iko Red Cross Building. Kwa hiyo ukienda pale utaikuta, wafanyakazi utawakuta, mafaili utayakuta, na ofisi iko pale. Kwa hiyo baada ya kuanzisha ofisi pale, tulianza kutangaza kujipeleka katika sehemu tofauti tofauti, kwa sababu sisi taasisi yetu imesajiliwa kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tukaanza kutoa huduma zetu katika mikoa mbalimbali ikiwemo Pemba. Pemba ilianza hatua za mwanzo katika uanzo tulipoanza kabisa mwaka 2012 tulipoanza kutoa huduma, tulifika Pemba, Morogoro na sehemu nyingine. Lakini sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepanua wigo mkubwa sana, tumeingiza na Unguja katika kutoa huduma zetu. Kwa hiyo sasa mikoa yote ya Unguja, mikoa yote ya Pemba pamoja na mkoa wa Pwani, Morogoro, Kisarawe, zote hizi zinapata huduma pamoja na Tanga na Dar es Salaam yenyewe na Rufiji na mikoa mingine ambayo ipo jirani. Hizo ni sehemu ambazo sasa hivi tunahudumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma ambayo tunatoa kama nilivyozungumza ni afya, kuangaliwa afya za watoto kila siku, kila baada ya mwaka mara moja angalau, lakini pia kuwapatia chakula watoto kwa mwezi, kila mwezi, wale ambao wamekuwa full registered. Nikizungumza full registered ni kwamba tuna package yetu inaitwa Orphan Sponsoring Model. Hii tumeianza nayo Dar es Salaam. Kwa vile Dar es Salaam ndio headquarter na ndio tulipoanzia. Tuna watoto takriban sasa hivi 200 ambao wanapata huduma hizo za kila mwezi, chakula. Wanapata chakula cha kila mwezi, lakini ndio ambao pia wanapata ile huduma ya kuangaliwa afya zao kila mwaka, na pia wanapata katika kipindi kama hiki vifaa vya shule, wanapata madaftari, wanapata school bag, wanapata uniform, wanapata full package ya mtoto ambayo akianza shule anakwenda. Sasa katika kulieneza hili jambo, tumekuwa kila mwaka tunaongeza wigo, tunaongeza idadi ya watoto, lakini pia tunaongeza na location, sehemu ambazo tulikuwa hatujafika. Kwa hiyo alhamdulillah, mwaka huu tumefika hapa Unguja. Tulianza kufika miaka mitatu nyuma iliyopita, lakini tulifika kwa program moja tu ya Ramadhani. Tuna program kubwa mbili nyingine ambayo ni program ya Ramadhani, iftari program, na program ya hii ya education ambayo tunafikia watoto vifaa vya shule. Katika package ya Ramadhani alhamdulillah tumefika Unguja miaka mitatu iliyopita na tumeweza kuwapatia chakula cha iftari watoto mayatima na familia zao katika pia mikoa yote ya Unguja na Pemba, na hapa Unguja tulifika na tuliweza kuanza na hiyo kabla hatujaanza program hii ya education. Nikiri tu kwamba kwa program ya education sasa hivi ni mwaka wa pili, lakini idadi ya watoto imeongezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuambie katika mwaka huu tulikuwa na target ya kufikia angalau watoto 1000 kuwapatia vifaa. Lakini niseme hapa kwa dhati ya moyo wangu kabisa, nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwashukuru wafadhili wote ambao walijitokeza kusaidiana na sisi kuweza kuifikia hii idadi ambayo nitaitaja hapa.
Tumeweza kugawa vifaa kwa watoto wa Dar es Salaam 243, Kisarawe 266, Morogoro 102, Pemba watoto 100, Unguja watakuwa watoto 434 kwa siku hii ya leo, kwa sababu tumeshaanza watoto 56 Kidimni, 52 Bububu, 110 Machui, na leo hapa tunategemea kugawa kwa watoto 116. Kwa hiyo Unguja peke yake itakuwa tumefikia watoto 434 na Mkuranga tumefikishia kwa watoto 113 ambayo itatupa idadi ya watoto 1258. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme hapa tulikuwa tumevuka target yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea. Tuliweka target ya watoto 1000 na mara nyingi huwa inatokezea hivyo, tunaweka target lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta rehema zake, tunapita ile target ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo hili la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na leo hapa ni siku yetu ya kufanya tamati katika mgao huu wa vifaa vya shule, kwa sababu tumeshazunguka, wenzangu wa bara kule wameshazunguka katika hiyo mikoa sehemu nilizozitaja, watoto tayari wameshapatiwa vifaa, na kule Pemba coordinator wetu ameshafanya kazi nzuri, Pemba wameshapatiwa, na hapa Unguja maeneo mengine tayari wameshapata. Leo hapa Bububu tuko kwenye hitimisho la kuwapatia watoto 110 ambao wako mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, safari hii ni ndefu na ina changamoto nyingi kama ulivyosikia. Tunahitaji kuwa na sustainable investment. Tuwe na vitu ambavyo ni vitega uchumi vya maana ambavyo tunaweza hii taasisi ili isianguke. Na hii taasisi isianguke pengine pale tutakapofumba macho sisi ambao ni viongozi, ambao ni champion, tunajua jinsi ya kupenetrate kwenda huku na huku. Alhamdulillah, mwisho wa siku mambo yanafanikiwa. Lakini kuna watu ambao wamejitolea, kuna taasisi ambazo ziko tayari kujitolea na ambazo zinajitolea kutusupport. Haya unayoyaona hapa na haya niliyoyataja mheshimiwa, yote haya ni matunda na mafanikio ya watu wengi. Kuna organization nyingi ambazo zimeshirikiana na sisi, kuna mtu mmoja mmoja, kuna taasisi nyingine kubwa ambazo tumesaidiana nazo katika kufikia hatua hii, na hatuwezi kuacha kushukuru kwa dhati kwa mama yetu Mheshimiwa Wanu. Alitupa support kubwa sana kwa taasisi yake ya MIF, Mwanamke Initiative Foundation. Kwa kweli Mama Wanu tulikuwa naye kuanzia siku ile tulikuwa tuna raise fund, kwa sababu huanza kwanza kwa ku raise fund, yani kutafuta michango mbalimbali, baadaye tunaweza kufikisha kwa hawa wenzetu. Alikuwepo, alijitahidi kufika na alichangia asilimia kubwa sana, na bado mpaka saa hizi tuko naye kwa mawazo, umefikia wapi, tunakwenda mbele. Pia benki ya PBZ ilijitoa kwa kweli, naweza nikasema shukrani za dhati kabisa ziendi kwao. Ilianza kuisupport fundraising event yetu, lakini pia na michango yao wao wenyewe binafsi, kwanza mtu mmoja mmoja, lakini na wao kama PBZ Bank. Na haya yote pamoja na wenzetu wa NSSF, wenzetu wengine na wengine ambao walikuwepo, ambao sitawataja hapa, lakini nadhamini kabisa michango yao mbalimbali ambayo walichangia. Na mtu mmoja binafsi mmoja mmoja tulipata michango mingi sana, alhamdulillah rabbil alamin. Mpaka leo hii tupo katika hadhara hii. Nikikupa idadi ambayo nimekupatia, hiyo ni idadi kamili ya watoto ambao tumefikia kwa mwaka huu. Hii si kwa sababu ya kwamba tunasapoti, kwanza tunasapoti kwamba ni watoto mayatima, pili tunawasapoti kwamba ni wahitaji, tatu tunawasapoti kwamba ni maskini wenye kuhitaji huruma zetu, wenye kuhitaji huduma zetu. Lakini jengine ambalo ni kubwa zaidi, mheshimiwa, tunasapoti watoto katika education. Hawa ndio taifa la kesho. Hili ndio taifa ambalo litakuja kutoka viongozi ndani yake. Waheshimiwa watatoka katika watoto hawa, pamoja na vile vile wao waje kuwa responsible adult, wajitambue watakapokuwa wakubwa, waweze kusimama imara kuzifanya hizi kazi wenyewe, lakini pia kufanya kazi za kujenga taifa letu. Kama hili taifa hatukulisaidia sasa hivi kwenye foundation stage, hawa watoto wataenda kupotea, mheshimiwa. Tukitoa mfano wa upande wa pili, wenzetu ambao wanawalea watoto kwenye vituo, tukiwajiuliza wale watoto watakapofikia utu uzima, wanapotoka waka exit uyatima, wanakwenda wapi? Hiyo ni question mark ambayo yote hapa hamna mtu ana majibu. Kwa hiyo hawa ambao tunawasaidia katika familia zao watafahamu maisha ya familia zao, wataendekezwa na familia zao, hata waki exit uyatima bado wako kwenye mikono sahihi ya familia zao, na sisi pale ambapo tunaweza kuwasaidia tutawasaidia ili waweze kusonga mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini siku hii ya leo kwa vile tumekuja kwa ajili ya kuwagawia hawa watoto vifaa vyao, tuwagawie, lakini tukijua kwamba Na mkifahamu kwamba hii taasisi ipo kwa Tanzania nzima, na nikisema tu hapa alhamdulillah, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, I'm very proud kusema kwamba ndo founder wa hii organization. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu bado nina pumzi, naweza nikasimama, naweza nikaisemea, naweza nikaiombea, lakini kuna siku ambayo mimi nitafumba macho. Naomba awepo watu wengine waiendeleze hii taasisi, waiendeleze kwa hali na mali ili ifike mbele, kwa sababu ndugu zetu na waona waliokuwepo mbele yetu ni wahitaji, ni wahitaji tena sana. Uniform ni pati ya vazi la mtoto. Uniform ni kitu ambacho mtoto anakivaa katika masiku yote ya siku 5 za wiki. Ndani ya siku 5 za wiki mtoto anavaa uniform zaidi kuliko anavyovaa nguo ya nyumbani. Kwa hiyo kumsapoti mtoto mmoja kupata uniform au watoto watano kupata uniform ni baraka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna ambacho kitapotea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake ni makubwa sana. Tutaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kwamba ile frontline viongozi wenzangu ambao tupo katika kuisimamia taasisi hiyo, wote tunajitolea 100%. Na katika kujitolea kwetu huko tunajitolea kwa kutoa kile ambacho tunakipata, na asilimia kubwa ni waajiriwa kama mimi ambavyo nimeajiriwa. Tunatoa katika asilimia fulani ya mshahara wetu, tunasupport taasisi, lakini pia tunawasapoti watu ambao tumewaajiri kuifanyia kazi hii taasisi. Sisi hatuwezi kuibuka kila wakati kwa sababu tuna majukumu mengine ya kiserikali, lakini kuna watu madhubuti ambao tumewapa taasisi wameshika na wanaifanyia kazi. Kuna mtu ambao tumewaajiri managers wa kushughulikia watoto, tuna mtu ambaye tumemwajiri manager kwa ajili ya kushughulikia mambo ya finance, office administration na mambo hayo. Tumeajiri watu watano full time, wapo makao makuu pale Dar es Salaam wanafanya kazi hizi, lakini pia tunategemea kuajiri wengine hapa Zanzibar baada ya kusha kupata usajili katika tawi letu, na tawi letu likawa lina ofisi madhubuti, nao wafanye kazi kwa upande wa Unguja. Mahitaji ni makubwa na watoto tunawaona kadiri tunavyokuwa tunasonga mbele, idadi ya watoto inaongezeka mheshimiwa, na mahitaji yanaongezeka, na taasisi yetu inazidi kukubalika na inazidi kusikika. Kwa hiyo kadiri inavyosikika ndivyo pia na mahitaji yanavyosikika. Kwa hiyo nalitoa hili hapa wazo, mheshimiwa, wewe utakwenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo tutaipromote hii taasisi. Taasisi imekuwa sustainable for 12 years. Ikiwa haina chanzo kikubwa tunachojua cha pesa ni kipi, isipokuwa ni michango yetu sisi binafsi, mimi na huyu na yule, shilingi 10,000 10,000, shilingi 1,000 1,000, 5,000 5,000, lakini at the end of the day alhamdulillah, Allah hili jambo amelipa nusra. Bado tunalo, bado tunaendelea nalo, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia iweze kuendelea mbele taasisi hii mpaka pale ambapo hakutakuwa na mahitaji tena. Baada ya kuzungumza hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nisikuchoshe, naomba nawe nikukaribishe utupe nasaha zako, lakini pia baadaye tutakuomba utugaie vifaa hivi kwa siku hii ya leo. Siku nyingine rasmi, mheshimiwa, nitakuja ofisini nikueleze vizuri ili uweze kuifahamu taasisi yetu hii na uangalie ni wapi ambapo tunaweza tukashirikiana hasa kwa tawi la Zanzibar. Asante sana, shukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana hapa leo hii kwa lengo la kuja kuona shughuli ambazo TAQWA Orphan Trust Tanzania wanazifanya, na kipekee kabisa ni washukuru sana mwenyekiti na uongozi wote mlioamua kwa maksudi kabisa katika shughuli hii tumwalike mrajis wa asasi za kiraia Zanzibar ili aje aone, lakini pia kuitambua zaidi TAQWA Orphan Trust Tanzania. Na sitaka niseme nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunialika katika shughuli hii muhimu sana. Kazi mnaoifanya ni kazi kubwa ambayo niseme kwamba nimekuwa surprised. Mwenyekiti amenipa surprise leo kwa sababu sikuwa najua kwamba yeye kumbe ndio founder na ndo mwenyekiti wa TAQWA Orphan Trust Tanzania. Naomba tumpigie makofi kwa kumpongeza kwa kazi kubwa anayoifanya. Naomba nikupongeze kwa sababu yale yote muhimu ambayo ulikuwa unayazungumza ndiyo ambayo tunayo sisi kwa upande wa serikali katika kuona umuhimu wa kuwalea na kuwatunza watoto mayatima Kwa lengo la kuwapatia maisha bora, kwa sababu watoto mayatima ni jukumu letu sote kuwalea, kuwatunza na kuhakikisha kwamba na wao wanapata malezi mazuri kama ambavyo tunapata wengine. Kazi hii si kazi tu ya kuifanya hapa duniani, lakini pia ina malipo yake makubwa mbele yetu katika safari ya baadaye, mbele ya haki, ambapo kwa kila mmoja atakuwa na wajibu kufahamu namna alivyosaidia na kuwatunza wengine ambao wanawahitaji na hasa watoto mayatima. Na hata katika mali, Qur'ani yetu tumezungumza kwamba kwa kweli watakuwa katika wakati mgumu na adhabu kali kwa wale ambao wanakula mali ya mayatima. Hili ni msisitizo kwa Mwenyezi Mungu juu ya umuhimu wa watoto mayatima na namna ya kuangalia kwa karibu. Hakika wao ni watu wanayetupa dhima nzuri, lakini hakika wao wanaweza kutupa dhima mbaya pale tusipotimiza wajibu wetu vizuri. Nilikuwa nikifuatilia taasisi hii ya Taqwa Orphan Trust Tanzania, na lakini nilikuwa sijapata nafasi kwa kweli kuweza kushirikiana nyinyi. Lakini niseme katika siku ambazo kwa mwaka huu wa 2023 ambapo Mwenyezi Mungu bado anatujalia uhai wake, niseme wazi kabisa leo nimefurahi sana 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 kabisa. Nimefurahi sana. Nimeshuhudia taasisi ambayo imefanya utafiti na kufahamu mahitaji yaliyopo kwenu watoto mayatima. Lakini nimeshuhudia taasisi ambayo inaendana wakati kwamba lipi la muhimu kuweza kulifanya. Sasa hivi serikalini tunakaa tunajadiliana wapi tuwaruhusu kuendelea kuwa na vituo vya mayatima, wapi tuwafungie ama tuvifute kutokana na matatizo mbalimbali yanayojitokeza hasa katika swala zima la udhalilishaji wa watoto. Na kwa maana hiyo, taasisi nyingi ambazo zimefanya kazi hii ya kuwasaidia mayatima zimerudi na zinaendelea katika mfumo ulio bora ambao ni home based care, ambapo ni kuwashughulikia mayatima wakiwa wako majumbani kwao na familia wanaowatunza wakiendelea kuwatunza na wao kujisikia wako huru na familia zao. Mimi niwapongeze kwamba hili na nyinyi ndilo mnalolifanya, kwamba mnawasaidia mayatima wakiwa katika majumbani kwao, na hongereni sana, kwa sababu kwa kufanya hivyo manake pia tunaepusha athari mbalimbali ambazo zitaweza kujitokeza. Nikiri kwamba zipo changamoto hasa katika swala zima la utafutaji wa nyenzo za kuwashughulikia mayatima. Na sisi kwa upande mmoja tunaweza tukasema kwamba wapo ambao wanashughulikia mayatima, lakini utafutaji wao wa nyenzo si rafiki na si mzuri hasa kuutumia, kwa sababu inawahatarisha hata hao watoto mayatima wenyewe. Nitoe mfano mojawapo. Ipo jumuiya moja ambayo nimeletewa taarifa, kuna mtoto alikuwa anapita madukani anachangisha fedha. Mtoto huyo alikosewa na gari, yani kasoro kidogo tu ya Mungu mengi akaweza kuepukana na ile ajali, lakini alikaribia kugongwa na gari kwa hamkani za kupita madukani kuchangisha fedha. Akatokea Msamaria mwema akamwokota yule mtoto, kwa sababu alianguka kutokana na zile harakati na gari inakuja kwa hapo hapo, akamwepusha. Yule Msamaria mwema baada ya kumnyanyua yule mtoto na kumfutafuta, akamkuta mtoto yule ana certificate ambayo mimi ndio nilioitoa kwa ajili ya jumuiya mojawapo, ambao moja katika kazi wanazifanya ni kuwasaidia mayatima. Sasa angalieni hiyo hali.
Tunawatumia watoto, tunahatarisha maisha yao, lakini wanatumia certificate ndio wanayoombea misaada huko kupita madukani na kupita sehemu nyinginezo. Hili halikubaliki. Na mimi baada ya kupokea hiyo taarifa tena nikajua namna ya kuchukua taratibu za kisheria. Lakini hii ni njia mojawapo mbaya ya kuwatumia watoto mayatima kwa ajili ya kukusanya nyenzo mbalimbali za kuwasaidia hao hao watoto mayatima. Nimefurahi kuona kwamba hayo sio yanayofanyika TAQWA. Mnachangishana wenyewe kupita katika riziki zenu nyingine mnazozipata ikiwemo mishahara yenu, ili watoto hawa waendelee kusaidiwa. Mimi niseme kwamba moja katika kazi ambayo mnanipa ni kutafuta wafadhili ambao wataweza kutusaidia katika kuongeza mfuko wa kushughulikia watoto hawa. Niseme kwamba kwa roho safi hilo nalipokea na nitalifanyia kazi.
Allahu Akbar.
Swala jingine la muhimu ni lazima tuzingatie networking. Tunazo jumuiya nyingi zinazoshughulika na masuala ya mayatima, lakini hatushirikiani, hatuambizani, hatupeani hata hadisi za mafanikio yetu. Niseme kwamba tumeanza na mchakato huu wa kuzijaribu kutengeneza database ya jumuiya zote zinazoshughulika mayatima, kujua idadi ya watoto ambao wanawashughulikia na kufahamu nyenzo namna wanavyozipata, na hatimaye tuweze kujenga mfumo mzuri wa kuwatambua watoto wote wa mayatima wa Zanzibar na tuweze kukaa pamoja kupata nyenzo na kuweza kusaidiana. Sasa hapa mmenifurahisha kwa sababu mnajua idadi ya watoto mlionao na mnaweka kumbukumbu zenu. Watoto 1700 sio watoto kidogo kushughulikia kwa upande wa bara na huku visiwani, lakini Pemba mmeshughulikia 100, hapa mmeshughulikia 434. Hayo ndiyo mambo ambayo ni lazima yafanyike, kwa sababu tunachokifanya lazima tukiweke vizuri katika kumbukumbu zetu na hatimaye ziweze kwenda vyema. Swala jingine ni lazima tuelewe kwamba kwa kadri maisha yanaposogea mbele, mayatima wanaongezeka na hawapungui, kwa sababu mara nyingi tunajichukulia katika proportion ya kwamba wale watu wazima wale wanaokuwa wakubwa ndio wanaofariki wengi, lakini wadogo wanaendelea kukua na kuzaliwa. Kwa hiyo kazi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kazi ya muda mrefu ambayo mmeifanya, miaka 12 si kidogo, na niseme kwa kweli hongereni, na sasa tuko hapa Zanzibar tunaendelea. Suala la usajili, Mheshimiwa, niseme kwamba hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui ulifikiria saa ngapi, kwa sababu ulijua tu madhali kwa mraji sana kuja na hili tumbebeshe kabisa. Nilisema hongera sana, hongera sana. Niseme usajili kwa Zanzibar ni wenu, hauna mashaka yoyote. Kuna taratibu tu tutaelezana, kufahamishana, hatimaye tuendelee na kazi nzuri, na kazi hizi nzuri ambazo leo nazishuhudia hapa. Hivyo hivyo kuna sababu gani sikupeni usajili? Usajili mmepata, hongereni sana. Kwa mujibu wa sheria yetu namba 6 ya mwaka 95, ambayo ndiyo sheria ya jumuiya zisizo za kiserikali, kifungu cha 4(2) kimesema hivi: jumuiya yoyote iliyoanzishwa au kusajiliwa nje ya Zanzibar haitoruhusiwa kufanya kazi Zanzibar isipokuwa kwa, kuna A sasa pale 4(2) A. Sasa ile A inasema hivi: jumuiya hiyo kuomba usajili wa branch ambayo itafanyiwa approval na registrar na watapewa certificate of compliance. Mrajisi atakwenda kuona ofisi ilipo, shughuli zao wanazofanya, akijiridhisha atawapa usajili wa branch. Ya pili ambayo ni B, Ikiwa jumuiya hiyo ambayo iko nje ya Zanzibar inataka kufanya kazi kwa muda, basi wataomba kibali cha muda kwa mrajisi na kwa ajili ya kufanya kazi yao hiyo ya muda, na baada ya muda waliopewa na mrajisi watakuwa wameondoka, wamerudi sehemu ambayo wanatoka. Katika utekelezaji huo, kazi ya mrajisi ni kufanya ufuatiliaji, kuona kwamba tulichowapa kibali ndilo ambalo wanalitekeleza. Kwa hiyo certificate yenu itakuwa ni certificate of compliance ambayo mtakuwa mnafungua branch hapa Zanzibar kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi nzuri hii. Hongereni, hongereni sana. Bado naendelea kupata maombi ya usajili wa jumuiya zinazoshughulikia mayatima hadi leo, hadi jana, hadi juzi. Lakini jibu langu ni kuwa, je, hizi jumuiya nyingi ambazo zipo, nyingine zimesajiliwa kwa kushughulikia mayatima, hazijatosheleza? Je, kila jumuiya inashughulikia watoto wangapi? Na je, nyenzo wanazozipata wanatosheleza kuwasaidia hao ambao wako nao? Haya ni baadhi ya maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza. Ikiwa kila jumuiya itakuwa inafahamu na imechukua hasa idadi ya watu kama ambavyo TAQWA amechukua, ni wazi kwamba hatuhitaji kuwa na jumuiya nyingi ambazo zitakuwa zinashughulikia mayatima, hali ya kuwa mayatima baadaye wanageuka kuwa ni wao wenye wao na sio watoto waliokusudiwa. Kwa hiyo ofisi ya mrajisi hivi karibuni tulifanya zoezi maalum la kuzikusanya jumuiya za mayatima na kuzungumzia swala moja tu ambalo ni muhimu: kufikisha misaada ya mayatima kwa mayatima wenyewe, na hili ndio jambo la msingi. Hapa kidogo tuna uchache wa fedha, mnajichangisha wenyewe kwa moyo wenu na mapenzi yenu, lakini wako ambao wanapata fedha za kutosha, hatimaye haziwafikii wale walengwa waliokusudiwa. Kwa hiyo niseme hili pia ni eneo ambalo tunalifanyia ufuatiliaji, na katika kipindi kifupi kinachokuja tutakuwa tunajua kila jumuiya inayoshughulika mayatima ina mayatima wangapi na namna ambavyo wanashughulikiwa na kiasi ambacho cha msaada wanaopewa hao mayatima wanaohusika. Ziko baadhi ya nchi wanaizungumzia Zanzibar vibaya. Mfano mdogo Oman, wanalalamika kwamba tunaleta misaada lakini haiwafikii walengwa. Sisi tunataka tujiridhishe katika hili, ni kweli? Kwa maana hiyo ofisi ya mrajisi itafanya ziara maalum ya kuwapitia NGO zote ambazo zinashika mayatima na kuona hasa hali halisi ambayo ipo, na hatimaye kuja sasa na database ya pamoja kujua wote wale ambao wanashughulikiwa. Jamani, niseme kwamba nimefarijika sana namna ambavyo mpo TAQWA na mnafanya kazi. Haya ya kisheria tutarekebisha tu, haina shida, lakini kupeni moyo kwamba muendelee kufanya kazi hii. Na mimi leo tu nikitoka hapa nitaanza kuwapigia wale ambao nawajua wako vizuri kuweza kusaidia, na na imani katika kipindi kifupi kinachokuja, kila aina msaada ambao ofisi ya mrajisi itakuwa inatambua, sitosita kuombea pia kwa wenzetu hawa wa TAQWA Orphan Trust Tanzania, ili na wao waweze kusaidia. Kazi nzuri mnafanya na chanda chema huvikwa pete. Kwa hiyo na mimi nitatoa mchango wangu katika maendeleo haya ambayo mnafanya. Baada ya kusema hayo, nimalizie kusema mashirikiano ni kitu cha muhimu. Tushirikiane kwanza wazazi ambao wanasimamia watoto hawa, tushirikiane uongozi wa TAQWA Orphan Trust Tanzania ambao wanashughulikia haya, kuwasaidia watoto wetu. Mashirikiano yetu ndiyo yatakayotuwezesha kufanikiwa na kufikia hasa lengo ambalo tumekusudia. Kwa hiyo sitegemei kwamba kazi kubwa hii ambayo inafanywa basi tutakosa kutoa mashirikiano yaliyokusudiwa.
Mmenipa kazi ya kufanya na mimi niseme nimalizie hapa, lakini juhudi zangu na mimi kazi yangu kuhusu kuunga mkono juhudi hizi, inshallah kwa uwezo wa Allah mtaiona si muda mrefu kuanzia leo tukijaliwa inshallah.
Takbir. Allahu Akbar.
Baada ya kusema hayo, sasa niseme niko tayari kukabidhi vifaa ambavyo wenzetu mmekusudiwa watoto wetu kupewa, lakini niseme kama alivyosema mwenyekiti, Disemba na Januari tunaangalia kuboresha masuala ya elimu kwa watoto wetu. Hapa mmechagua eneo ambalo ni muhimu kabisa kwa watoto wetu mayatima, kwa sababu nyinyi ndio viongozi wetu wa baadaye kama alivyosema mwenyekiti, lakini hamuwezi kuwa viongozi kama hamtaweza kweli kuendekeza elimu. Kwa lazima elimu iwe ni mstari wa mbele kwenu, na ndiyo matunda ya kuwapa zawadi hawa kina Taqwa Orphan Trust Tanzania. Juhudi hizi kubwa wanazozifanya, manake watoto wetu mkasome vizuri, muwape zawadi kwamba mmetushughulikia, mmetusaidia, na sisi tunaendelea na masomo na tumepasi vizuri. Ndiyo sio watoto? Sijawasikia. Ndiyo sio watoto? Bado. Ndiyo au sio watoto? Tutasoma? Tutasoma vizuri. Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi hii. Nashukuru kwa mwaliko huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukrani sana.
Coordinator wetu wa Zanzibar amezungumza kuhusiana na watoto. Leo mmekuja hapa, watoto tumewaona na sisi mmetuona, na alhamdulillah jitihada zetu za kushughulika na nyinyi pia mmeziona, na naamini jitihada ambazo wanafanya wazazi wenu na mapenzi ya dhati kwenu pia mnaziona. Lengo kubwa sisi tunataka msome, na msome kwa maana ya kusoma. Sasa imekuwa kama bahati siku hii ya leo, kuna jambo kidogo ambalo nataka kuzungumza na nyinyi, lakini kwanza na muomba Mwenyezi Mungu anisamehe, sitaki kulitoa kama ria. Nataka kulitoa kama kuwa ni testimony ya nyinyi mfahamu mnachokifanya na matumaini yetu ambayo tulikuwa nayo tunayo juu yenu. Tunatamani siku moja nyinyi kuja kuwa viongozi wa nchi hii, kuwa madaktari, kuwa mainjinia, kuwa walimu, kuwa katika nyenzo tofauti tofauti za nchi yetu hii, kutufanyia kazi pale ambapo sisi tutakuwa tumechoka, watakuwa hatupo. Sasa hivi nataka nikwambieni kwanza, kuwa yatima sio kilema, ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga, ni katika juhudi, ni katika mipangilio ya maisha, kwamba katika maisha tunakuzaliwa tunakufa. Kwa hiyo aliotangulia kufa ni baba, ndio maana mtoto akabaki kuwa yatima. Lakini kufa kwa baba isiwe kwamba wewe mtoto usisome tena. Wale wazazi ambao wapo karibu, na si kwamba abebe mzigo mama peke yake. Mama anaweza mume akafariki akamwachia watoto 6. Jamani, jamii ambayo inatuzunguka, kuna shangazi, kuna mjomba, kuna ami, kuna mama mdogo. Tusaidiane kwanza, jambo la msingi kusaidia kuwalea wale watoto. Baada ya kuwalea wale watoto, watu wengine wa nje tena na taasisi kama TAQWA nao watakuja kusaidia, lakini cha muhimu kwanza ni wale close relative wachukue nafasi yao katika kusaidia. Leo hapa nilipokaa nina furaha kubwa sana. Yaani furaha zangu ni kubwa kiasi cha kwamba kama hili jambo halikuwa limepangwa siku ya leo, leo nisingeweza kuja hapa. Ningeweza kukaa pahala fulani nikafurahi, nikafurahia nafsi yangu na nikamshukuru Mwenyezi Mungu wangu kwa mafanikio makubwa sana ambayo nasema alhamdulillah nimeyapata kutokana na mtoto yatima ambaye nilikuwa nikimlea. Kuna message mtoto amenitumia, nataka nizisome mzisikie. Hizi message nazisoma hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuomba unisamehe, hii sio ria, nasoma kama alama ya nyinyi muweze kujua nini wajibu wenu. Alianza mtoto kwa kuniambia hivi, mwanangu yuko Dar es Salaam, ananiambia hivi, mama, mwanao nimepasi, nimepata division 1 ya pointi 13.
Mashaallah, mashaallah.
Nikamjibu nikamwambia alhamdulillah, mwanangu umepata division 1? Akanijibu ndio. Nasoma message kwenye simu. Nikamjibu mashallah. Nikamwambia division 1 kweli? Akanambia ndio mama, division 1 ya pointi 13. Shukran sana mama yangu. Akaendelea, nikamwambia mashallah tabarakallah, nitumie basi hayo majina nione. Akanitumia listi, mtoto alikuwa anasoma Al-Hikma Boarding School. Akanambia mama, angalia hapo, hiyo namba 1 kabisa, alama namba yangu mimi inaishia 36, iangalie ya kwanza kabisa. Nikaangalia Al-Hikma, hii hapa Al-Hikma School, Boys School Secondary School. Nikamwambia mashallah mwanangu, Allah azidi kukupa ufahamu na uelewa popote uendapo. Nikamjibu amina, Allahumma amina, nimefurahi sana sana mama yangu. Akaniitikia amina ya Rabbi. Akaendelea, mama, alhamdulillah, nimefurahi sana kusikia hivyo mama yangu kipenzi, kwani leo nimekumbuka ile siku nilivyokuwa narudi shule, tulivyokuwa tunakaa Kariakoo, ukanikumbatia kwenye lift, ukaniambia mwanangu, nenda kasome, na hizo division 3 zako usiniletee tena, nishazichoka. Basi baada ya kupanda kwenye lifti mama, nililia sana sana sana. Nikaanza kulia nikisema insha Allah Mungu atanifungulia na wote mama zangu wazazi wangu nitafurahisha. Kwa hiyo hapa nashukuru Mungu, alhamdulillah. Nina furaha kwanza kwa kukuona we mama yangu umefurahi, ambaye umekuwa ukinishughulikia mimi kiada na vyote mpaka ukanilea nikakamilisha safari hii ya leo ya masomo nikiwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo mama, nashukuru sana mama yangu, Allah akulinde akuzidishie, amina ya rabbil alamina. Akulinde na mabalaa na kuongoze katika maisha yako, akujalie pepo Firdaus ya rabbil alamina. Nikamwitikia amina, Allahumma amin. Akanambia mama, bado shukrani zangu ni kubwa sana, nasubiri nikuone. Haya ni maneno ambayo mtoto ambaye nilimlea, si mwanangu, sijamzaa, ni mwanangu nilimlea, lakini katika malezi ambayo nilikuwa nimemlea alikuwa yuko pamoja na mtoto wangu wa kiume, walikuwa kama twins. Wa kwangu amemaliza mwaka jana, yule kamaliza mwaka huu. Lakini kila shule wanakwenda pamoja, kila pahala wako pamoja, mpaka watu wameshindwa kuwatofautisha, unajua ni twins, alafu walikuwa kwenye rika moja, umri mmoja. Nimeizungumza hii ili wazazi tujitathmini kwamba wewe una watoto ukatosheka na wakwako, ukamwachia dada yako au mama yako mdogo au anti yako akalea watoto yatima 6 7 peke yake ndani ya nyumba. Mtoto katika tulivyolelewa kabla ya hapo, makuzi yetu Wazanzibari, unalea mtoto hata kabla baba yake hajafariki. Unachukua mtoto wa dada yako unamsaidia, mapenzi tu, hata kama anao wawili, ukamwambia mmoja acha nimlee mimi, kujenga yale mapenzi. Tumezoea hivyo. Hii culture yetu tuirudishe, turudishe culture yetu ya mapenzi ya kweli. Sisi ni watu ambao tunapendana, dini yetu ni dini ya kupendana, tupendane, tuleleane watoto wetu. Mimi ninavyozungumza nimemlea mtoto mdogo wangu tangia akiwa na mwaka mmoja. Baba yake yuko hai, mama yake yuko hai, na uzuri wenyewe wala hawaishi nchi hii, wanaishi mbali, wanaishi Uingereza, lakini hawakunambia mama tuletee mtoto wetu tukakae naye Uingereza. Nilibaki naye na nimekuwa mwanangu. Na huyu mwingine yatima nimeendelea naye, na katika uyatima hakujihisi kwamba yeye ni yatima. Napenda niseme kwamba huyu mtoto sikumlea peke yangu. Mimi nilikuwa nakaa naye nyumbani, lakini wadogo zangu wote, madada zangu, makaka zangu, kila mmoja anajua huyu ni yatima, alikuwa anatabaruku kwa ajili ya huyu yatima. Nalitoa hili liwe ni good example kwa walezi wenzangu, tushikamane na nyinyi watoto mjione kwamba mna bahati. Kuwa yatima pia ni bahati, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalieni nyinyi. Leo hapa tunazungumza na nyinyi, hatujawaita watoto wengine, lakini pia nyumba ambayo inalelewa mtoto yatima kuna rehma Allah ameirehemu. Tunaambiwa kwamba hii nyumba ukikaa kule juu, sisi tunaona nyota juu zinameremeta, si ndio? Nyota tunazijua hatuzijui? Tunaziona usiku zinafanya nini kule mbinguni? Zinawakawaka, yani zinameremeta nyota hata kukiwa na kiza, si ndio? Basi na nyumba ambayo inalelewa yatima inameremeta kama vile, inaonekana kama vile huko ardhini. Kwa hiyo haya mambo tuyashike. Kulea watoto yatima ni jambo kubwa sana, ni jambo la kufaharisha, ni jambo la kujiona kwamba unafanya ibada, ibada ambayo ni kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kumlea yatima, atakayemlea yatima na mimi Tutakuwa pamoja kwenye janna, yani katika pepo Firdaus. Hivi wawili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hapa, yule mle yatima yuko hapa. Nani ambaye hataki kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sote tunataka. Kwa hiyo sisi tunakumbushana, sisi TAQWA ni daraja, mwenye nacho akileta sisi tunafikisha, na tunafikisha kwa ubora wa hali ya juu. Kwanza TAQWA hatupendi kuchukua vitu ambavyo vimeharibika au vitu vibovu. Sisi TAQWA maana yake T ni transparency, N ni accountability, Q ni quality. Kwa hiyo sisi W working together. Mpaka ukaipata TAQWA tumeitafsiri vitu vingi, lakini pia ikaja katika neno zuri la dini la kwamba hii ni TAQWA, kwamba TAQWA unafanya kazi huku unamwogopa Allah, unamwona Allah ameniona, nimepokea milioni 1 hii ya mikoba 20 nikainunue, au nikanunue viatu hivi hapa hivi hapa. Na ndio maana TAQWA inasonga mbele. Viongozi wake wote wako imara, wenye kushika fedha ni watu ambao wako imara. Nataka nizungumze sisi, mshika fedha wetu mkuu, Director of Finance, ni senior lecturer wa chuo cha IFM. Uniambie kuna shilingi inapotea hapo? Meneja wake ni mtu ambaye ana degree ya finance, ambaye hao ndio wanashughulikia pesa. Ikiingia sisi kazi yetu kwenye pesa, kwenye simu tunawarushia, wanazihifadhi. Zinapotumika hizi pesa, ndio maana ya accountability. Single cent haipotei, inakwenda katika sehemu ambazo inapelekwa. Na kila mmoja kati ya hao anasema namuogopa Allah, namuogopa Allah, namuogopa Allah. Na asilimia kubwa ya front line viongozi wa TAQWA ni watu tayari mahajat, watu ambao wamejielewa, watu ambao wanamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema ambazo anawapatia za kupata riziki. Hii riziki kwanza ya kupata chakula na watoto wako kusema alhamdulillah rabbil alamin. Ndio maana tumeanzisha hii taasisi kwa nia moja tu, kwa lengo la kuwasaidia eze fisabilillah yetu kwa ajili ya kesho ya akhera yetu. Kwa hiyo kila mmoja anaiogopa hii hali. Kwa hiyo tushikamane, watoto mkasome, watoto mkasome. Naomba mnyanyuke watoto wote, mniambie mtaenda kusoma, mtaenda kucheza. Watoto wote mnyanyuke, mtuahidi mbele ya mrajis.
Anyanyukeni basi.
Mnyanyuke mseme kwa kauli moja, sisi tunataka mkasome. Mtaenda kusoma, mtaenda kucheza. Nataka nyote form 4 mlete division 1 kuanzia 1% Sasa hivi tumeshaweka kwenye database, tutakuwa tunafuatilia mafanikio yenu kila mwaka.
Wewe utakusoma?
Kule wenzenu Tanzania bara kila mwaka tunaangalia matokeo ya mwaka, unaleta unapata uniform. Hauna matokeo mazuri, uniform hupati, anapata mwenzako mwenye matokeo mazuri. Kwa hiyo tuseme sisi tutasoma kwa nia moja. Mimi nishakuoneni hapa, mimi ni mwalimu mzoefu, nimeshaziona sura hapa za watu ambao inshallah biidhnillah wanakuja kuwa wawakilishi wetu, wanakuja kuwa wabunge wetu, pengine na rais atatoka humo humo miaka hiyo. Aya jamani, kaeni, asanteni sana, nimefurahi kuona watoto wetu wazuri. Ukiraya tuendelee. Mimi nikiona watoto natamani kusema siku mbili nzima. Inshallah tutakuwa na siku yetu maalum ya kukaa pahala mkakae pamoja na nyinyi, tutie story, tufanye quiz, tufanye mambo ya namna hiyo. Inshallah biidhnillah mwakani hiyo plan tunayo, tutafanya jambo zuri kwa ajili yenu inshallah. Semeni inshallah. Asanteni sana.
Wale waliotokea nafasi ya kwanza katika matokeo yaliyopita wapite mbele. Walioinua mikono tu, eh? Wengine si hamjainua mikono, inawezekana mmetokea kwanza lakini mmeficha. Waliotokea kwanza wapite mbele.
Mutupelekee matokeo yetu yote pale tuyaone, tuna keep kwenye database. Na watoto wanaofanya vizuri kama hivi huwa tunawekea zawadi maalum TAQWA. Siku ya TAQWA Day tunawapa zawadi. Leo hii wanapewa zawadi na mrajisi, lakini kuna zawadi zao special ambazo sisi huwa tunatoa. Kwa hiyo tunataka matokeo ya watoto wote wote tuliokuwa watoto 100, mtuletee matokeo yote na watoto wote hawa tunakuwa tunayaweka, na mwakani tunakuja kuyaweka inshallah. Halafu tunafanya competition. Na hizi competition kule bara zimetusaidia sana, watoto wanafanya sasa vizuri zaidi. Kwa hiyo na hapa tujitahidini sana. Tunaomba mtupokelee hichi kidogo ambacho tumekutayarisheni siku hii ya leo. Tutagawa school bag kwa watoto wote waliokuwepo humu ndani, begi kama hili, kila mtoto atapata begi lake ambayo ndani yake kutakuwa na uniform, kutakuwa na madaftari, lakini pia kutakuwa na viatu ambavyo mtoto atachukua. Kwa hiyo mtoto atakapoondoka hapa siku hii ya leo inshallah atakuwa na uniform yake mpya, viatu vipya pamoja na madaftari haya ambayo yamewekwa tayari humu ndani. Pia kutakuwa na peni na penseli, nafikiri kitu kama hivyo.
Kwa hiyo tutaanza kuita majina wa standard 7. Kama umepata kitu ambacho sio saizi yako, utakaa pembeni, pengine utabadilishana na mwenzako kama sio saizi yake. Mtatusame kwa lolote ile ambalo litakuwa limejitokeza baya ambalo hamkulipenda. Na baada ya hapa niwatangazie kutakuwa na chakula kwa ajili ya watoto siku ya leo. Tutakula nao chakula pamoja inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika wote hapa tukiwa ni wazima wa afya. Pili, nichukue fursa hii kuishukuru taasisi hii kwa kutujali au kwa kuwajali watoto hawa mayatima, na niseme kwamba tuungane nao mkono na tunawashukuru sana kwa vile wamejaribu kukwazwa na hili, kwa sababu masuala ya mayatima kwa kweli ni kitu cha msingi kuwajali. Ila mimi nitoe pongezi na kuwashukuru sana kwamba waendelee kutusapoti na waendelee kuwasapoti watoto wa mayatima, na vile vile sisi ambao tuko nao hawa mayatima basi tuendelee kushirikiana nanyi ili kuwapa sapoti hawa watoto na wao waweze kujiona kwa nao wako na faraja kwamba wameondokewa na wazee wao, lakini wasiwe wanyonge. Na vile vile niseme kwamba kila mwenye kuwa na mtoto yatima aweze kuwa na mshirikiano, ikiwepo upande wa maskuli, madrasa na hizi taasisi ambazo zinaguswa na mambo haya mbalimbali, tuzidi kuwasapoti. Na kwa wale tuliopata huduma hizi basi tushukuru Mwenyezi Mungu, na wale ambao vile vile labda hakufanikiwa hatukufanikiwa, basi vile tushukuru kwamba leo wamekuja na siku nyingine pengine Mwenyezi Mungu anaweza akawezesha wakatukuta na sisi wengine ambao hatujafanikiwa. Na tuliokuwa tumefanikiwa sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu aipe taasisi hii nguvu iweze kukidhi yale malengo yao sahihi waliokuwa wameyakusudia, na Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na Mwenyezi Mungu apandishe daraja biidhnillahi, wasije kufeli, na vile vile ule usajili ufanikiwe biidhnillahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sitopenda kwenda mbali, si mzungumzaji kwa kuwa wakubwa wamezungumza walioko mbele meza kuu. Niseme karibuni sana, tupo pamoja na nyinyi kwa hali na mali, kwa ushirikiano, na tutaendelea vile vile kushirikiana kwa kila hali. Mtakapokuwa tayari kutuhitaji, tutakupeni ushirikiano wa hali na mali, na tutaendelea kuwa nao mayatima walioachwa na ndugu zetu, kuwalea kwa wema kabisa, na hatutowabughudhi, kwa sababu njia ni moja, wenzetu wametangulia na sisi tupo. Inshallah Mwenyezi Mungu awapeni kila la kheri biidhnillahi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik lana Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik lana Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana ma wa'atna ala rusulika wa la tukhzina yawm al-qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana hab lana min azwajika dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika rasulika an-nabi ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Rahma Umar Hamad. Tunakushukuruni kutupa zawadi hii kutoka kwa TAQWA za mkoba, viatu, mabuku na fomu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam, natokea Fuoni. Tunawashukuru TAQWA kwa hichi kidogo walichotupa. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, waweze kutugaia kikubwa mwakani inshallah.
Kwa jina naitwa Abdulmajid Hamadi Faki kutokea Mwera. Nashukuru TAQWA kutupa zawadi hizi kama vile mkoba, fomu na viatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rayyan Hamad Faki, natokea Mwera. Allah awajalie TAQWA, watupe zawadi kubwa nyingine kuliko hii, awape neema hapa duniani na kesho akhera.